Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Sheikh Mwaipopo TV, napenda nianze na maambukizi mema, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa lugha ya Kiswahili tafsiri yake, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwanadamu. Watukufu wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu wa Tanzania, na wale wa Tanzania mnaoishi nje ya nchi na Waafrika mnaoishi nje ya nchi, naomba mniazime masikio na muiangalie kwa makini mada hii, alafu mtajaribu kukomenti. Kwanza nataka niseme sisi watu wa dini, wahubiri wa dini ya Kiislamu, wahubiri wa dini ya Kikristo, mashehe, maimamu, mapadre, wachungaji na maskofu, kiuhalisia, kikawaida, kwa misingi ya nchi yetu na duniani, hatupaswi kuwa wafuasi wa chama chochote kile cha siasa. Naomba mnielewe, narudia tena, mimi napenda kusema ukweli, lakini ukweli una gharama na gharama yake ni kubwa sana. Viongozi wa dini hawapaswi kuwa waumini wa chama chochote cha siasa, hawapaswi kabisa. Kazi kubwa ya wahubiri wa dini ni kupongeza panapokuwa na mema, ni kukemea panapokuwa na mabaya, ni kushukuru watu wanavyoishi kwa amani, kuombea Mungu taifa letu na hususan nchi. Kuna serikali ya Rais Samia na kuna nchi, ni vitu viwili tofauti. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itapita, nchi ipo. Kuna CCM, kuna Chadema, hivi ni vyama, kuna CUF, kuna ACT. Vyama hivi vitapita, Tanzania ipo. Na tunatamani vizazi vyetu vijavyo vifikie katika neema. Sasa leo nataka nizungumze kuhusu siasa inayoendelea hii nchi. Na viongozi wa dini kama hatukuonya, kwa kweli mimi nakuelezeni, tutakuja kuzoa maji yaliyomwaika. Hatupaswi kuvaa jezi ya chama chochote kile, ni makosa makubwa sana. Mauaji ya Kenya, watu walivaa tiketi za udini, za ukabila, sio udini. Bahati nzuri uchaguzi wa kwanza kabisa nilikuwa Kenya nikatoka. Uchaguzi wa pili, wakati watu wanarudia kupiga kura, mimi nilikuwa Kenya. Ni jeshi ndio lilikuwa linatembea barabarani na polisi. Nilikuwa Kenya, watu wote walikimbia, walikuwa ndani. Mimi nilikuwa Nairobi, niko hoteli fulani pale 6 Street Eastleigh. Hali ilikuwa ni mbaya mno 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 kuliko mno. Tumuombe Mwenyezi Mungu hali hiyo asilete katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Ndio kusudio kuunda chama ili ushike dola uwe kiongozi au mtawala. Ndio kusudio la chama chochote cha siasa. Ndio kusudio la CCM, la Chadema, la CUF, la ACT. Lakini utaishikaje serikali au dola kama una mobilize vurugu, unajitahidi kushawishi watu na unasema kabisa bora kieleweke. Kieleweke kweli. Na vijana wanaokufuata ni wale Gen Z, wale vijana wadogo wa miaka 25 ambao wana tamaa ya maisha. Sasa leo nataka nizungumze hili. Tanzania vyama vikubwa ni vitatu. Huu ni ukweli, mtu asitake atakataka, ndio hivyo hivyo. CCM ni chama tawala, Chadema ni chama cha upinzani, ACT ni chama cha upinzani. Hivi vilivyobaki vinajikongoja. Nimeangalia sana mikutano ya Chadema, nimeangalia mikutano ya CCM, nimeangalia mikutano ya ACT. Kuna maneno yanazungumzwa kwenye vyama vya siasa. Mimi naamini ukweli kabisa atakuja kutuletea matatizo. Na mimi naomba mnisamee watu wa Chadema, watu wa CCM, watu wa CUF. Mimi siungani na chama chochote. Na kama nitawakwaza nasema poleni sana, mnisamee. Nitaanza na chama cha Demokrasia na Maendeleo, Kimekuwa kikipita kila mkoa na kila wilaya na maeneo yote ambayo ni makazi ya Watanzania. Kinajaribu kuwashawishi, kinasema no election, yani kama hakuna uchaguzi, kama hakuna uchaguzi bora, wanasema watausimamisha uchaguzi. No reform, no election. Sasa hiyo reform mnayoisema, mimi ningekuombeni sana, mimi sitaki kuingia mambo yenu ya siasa, mna haki ya kufanya mikutano, ni chama halali. Lakini nachotaka niwashauri, kuna maneno nimeyasikia mnayasema kwamba mtausimamisha uchaguzi. Sasa mimi kama mtu mwenye akili, niliyeshiba akili, nikajiuliza Chadema watausimamisha vipi uongozi? Hawana jeshi, kwamba watapambana jeshi la serikali, hawana chochote, ni raia wa kawaida tu. Watausimamisha vipi uchaguzi? Ina maana wataandaa maandamano kuhakikisha nchi haitawaliki wala watu hawatoki nje. Serikali ina dola. CCM ni chama tawala, kimeunda serikali na serikali ina vyombo vyake vya dola. Ukisikia serikali yoyote duniani inafanya mambo yake, inakuwa na jeuri kwa sababu ina dola. Naomba ili Watanzania mlijue, kama sio dola basi serikali itakuwa sio serikali, ni butu. Sasa wanaposema no reform no election, ina maana watatumia sasa nguvu ya maandamano kusimamisha uchaguzi kwa maandamano, kupita vituoni, kufanya vurugu na kadhalika, kama wanavyosema wao wenyewe Chadema kwamba kitaeleweka. Ni kitu gani kitakachoeleweka? Ili naomba mlipime, kitu gani kitakachoeleweka? Ina maana watatumia nguvu ya umma, na nguvu ya umma itakapotumika, mimi naamini, najua, na kwa elimu yangu ndogo, Chadema mna elimu kubwa sana, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake, haijatokea duniani toka Mwenyezi Mungu ameumba dunia, hakuna serikali dhaifu duniani. Ndio maana katika Biblia Yesu aliwaambia Mayahudi, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Alijua hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Sasa mtakapotoka kusimamisha, italazimika dola itoke. Dola ni kundi la watu wenye mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi, ikiwemo usalama wa taifa, uhamiaji, jeshi la wananchi, polisi, hao wote ni dola. Hiyo yote ni dola, hiyo yote ni dola. JKT, hao wote ni dola, ni vyombo vya dola. Magereza, vyote, fire, vyote ni vyombo vya ulinzi na usalama, vyote ni dola. Na unaposikia vyombo vya dola, ni watu wenye mazoezi ya hali ya juu, na ndio maana wamepewa ruksa ya kumiliki silaha. Unamwona askari ameshika silaha, usifikiri silaha ile ni kwa ajili ya kumdhibiti mnyama au mbuzi. Kukudhibiti wewe mwanadamu na mimi, ukijifanya hamnazo utadhibitiwa. Umeletewa mabomu ya machozi, yatapigwa. Umeletewa mbwa, umeletewa risasi za baridi, umewekewa maji. Ukikengeuka hivi vitu vyote, unapelekewa risasi ya moto, unapelekewa risasi ya moto. Mimi siwatishi, naomba mniwie radhi sana watu wa Chadema. Mnayo haki na sehemu ya kufanya hayo, lakini haya mnayoandaa, wallahi billahi na apa, mtakuja kuyakumbuka, mko sehemu ngumu, na nchi mnataka muichome. Takupeni mfano kidogo kwamba hamna mtu mwenye uwezo wa kukabiliana na dola. Tundu Lissu ulikimbia nchi, na mwenye umeyasema sana haya maneno kwamba ulikimbilia ubalozi, balozi ndo akakuescort mpaka unaingia ndani ya ndege, balozi anakupa passport yako akakusimamia ingia. Ulikuwa unafanya hivyo kwa ajili ya nini? Si dola? Ina maana dola ilikuwa inakuhitaji ikudhibiti. Kwani uliamua kufanya hivyo? Ungekaa.
Kaka yangu Godbless Lema, mdogo yangu Wenje pale Mwanza, wote mlikimbia mkisema sasa zimekwisha, baba, mikononi mwako tunaiweka roho zetu. Mlitamka maneno hayo. Tena wewe Lema unasema ulipofika Kenya ukamwambia mke wako, mimi narudi lakini sintorudi, naenda kuuawa. Kwa nini mlikimbia? Kwa sababu dola si chombo cha mchezo. Na nataka jamani niwaambie Watanzania, haya nayasema na mtakomenti kwa matusi, mtasema hivi, mtasema hivi. Mimi nawaomba sana watu wa siasa na CCM naiomba. Naiomba sana, mimi ni kiongozi wa dini, mimi msemaji wa dini bana. Mimi nahubiri dini, watu waache maovu. Na sehemu ya maovu ni hayo. Kuua mtu ni maovu, ni dhambi. Lakini inalazimika kumuua mtu pale kwa kutafuta amani. Amani ni kitu nyeti sana. Sasa kwa nini tufikie kodi yako unayolipa katika serikali yako imekwenda kununua bullet? Ile bullet inayoinunua na ile bunduki, lengo lake sio kukudhuru wewe, kukulinda wewe. Na ndio maana tukaambiwa jeshi la polisi kazi yake ni ulinzi wa raia na mali zetu. Jeshi kuu linaitwa jeshi la wananchi, kwa ni jeshi letu linalinda mipaka yetu. Lakini tukileta wehu ndani ya nchi linatugeuka, haliwezi kuacha. Naomba hii topic leo nieleze hivi na watu waelewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chadema na CCM, maneno mnayoyasema Chadema kwamba bora kieleweke, nimewasikia na kidogo tatizo lipo. Nimewafuatilia sana Chadema toka mkiwa mikoa ya Mara huko kanda ya Ziwa, mmekwenda Iringa, sasa hivi mko kusini, mlikuwa Sumbawanga. Kwa kweli nimewasikiliza sana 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 sana. Mnaweza kuwa mnayo hoja ya msingi, lakini mnashindwa kusimamia hoja. Mtapata haki yenu kama hiyo haki mnaitaka. Na la pili, mnakosea sehemu moja. Mimi nakuelezeni siasa. Pandeni kwenye majukwaa mueleze wa Tanzania. Sababu CCM inasema sisi tumefanya hiki, tumejenga barabara, tumefanya hiki. Sasa nyinyi mnatakiwa mtuambie sera yenu. Kwamba jamani, CCM wamefanya hivi, wameshindwa. Sisi kama wapinzani tukipata serikali tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, maisha yatakuwa hivi, mtakula bata. Kuliko nimeangalia mara nyingi sana mikutano yenu imejaa tuhuma, malalamiko, lawama, uchochezi. Mambo manne ndio imejaa. Yaani nakwambia ni kweli, na mtu yoyote mwenye akili timamu haya ninayoyasema, wallahi na hapa atakubaliana nayo. Nilimsikia Stephen Wasira Tyson, maarufu kwa jina la Tyson, makamu mwenyekiti wa CCM. Ni kiongozi mkubwa, ni mtu mzima, ni comrade wa siasa. Yeye amesema hivi, wao wako tayari kufanya mazungumzo na nyinyi. Sasa mimi naamini kwamba Chadema ina wasomi, Tundu Lissu ni bingwa wa sheria, na yule mtoto mnasema mwenyekiti wa sijui nani nani bingwa wa sheria, na mna wasomi mbalimbali ndani ya chama chenu. CCM ina wataalamu na wasomi. Kwa nini msikae mkatafuta solution tu namna ya kuendesha mambo yenu kwa njia ya amani? Kwanza ni ushamba tu, ni ushamba kutengeneza mambo ya kutaka watu wauane, ni mambo ya ushamba kwa dunia ya leo. Watu wanataka wakae kwa amani, waishi kwa amani, waendeshe mambo yao kwa starehe kabisa. Mnapoiona Kongo hiyo, Kongo hiyo, msifikiri Kongo yanayowakuta leo hii yalianza jana. Yale mambo yalianza hivi kama sisi. Kongo yale mambo yalianza kama sisi. Sasa leo angalieni Kongo imekuwa uwanja wa vita ya Arabi, maskini. Wakongomani wametapakaa nchi nzima duniani kote. Eneo lililobaki kuwa na amani ni Tanzania kwa Afrika Mashariki, ambao ndio hatujawahi kumwaga damu, mauaji ya halaiki. Kule Pemba ilitokea wakati Mzee Mkapa, watu walikimbia nchi. Mnataka na nyinyi kubala tukimbie nchi? Mnataka tukimbie nchi? Haya ninazungumza kwa maslahi ya vijana. Vijana mnaingizwa kwenye matatizo bure. Mimi nakuelezeni. Sio katazi kuwa Chadema wala simpagi mtu kwa CCM. Chagua chama unachotaka. Lakini no reform no election. Alafu la lingine, mimi labda nimuulize kidogo kaka yangu Tundu Lissu. Tundu Lissu ameshakuwa mbunge.
Wewe mwenyekiti umeshakuwa mbunge, makamu mwenyekiti ameshakuwa mbunge, Mbowe ameshakuwa mbunge. Mmechukua maeneo chungu mzima. Mliyachukuaje yale maeneo wakati ule? Katiba silikuwa hii jamani. Mifumo silikuwa hii. Kama kuiba CCM walishindwa kuiba wakati ule. Walishindwa kuiba kweli? Walishindwa kuiba wakati ule. Kwa mimi ningewashauri, acheni hiyo reform, nendeni mkae na CCM, mtengeneze mifumo mizuri. Ni kweli hakuna uchaguzi kwa Afrika, hata Marekani usiokuwa na migogoro. Uchaguzi wote kusukumana lazima kuwepo. Lazima. Lakini sio kwa mifumo hiyo mnaosema tutausimamisha uchaguzi, kitaeleweka, kitanuka. Kitanuka kitu gani? Tundu Lissu wewe mbovu. Na kuhurumia kakangu Tundu Lissu, wewe ni mbovu. Umeshakuwa mlemavu. Sikucheki na kuhurumia na kuonea huruma sana Mungu yako alivyo. Kwa nini ujiingize kwenye maangamizi wewe mwenyewe? Kwa nini unakubali kujiangamiza wewe mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe, na unajua nguvu ya dola ilivyo? Hatusemi kwamba serikali hii ni ya malaika, ni ya binadamu. Na ndio maana inakuwa na matatizo, inakosea, na hata nyinyi ndani ya chama chenu Chadema mna matatizo. Mbona mnafukuzana tu kila siku? Juzi mmewafukuza watu, mnafukuza watu, kila anayekupingeni mnafukuza. Hiyo ndio sehemu ya udhaifu wa binadamu. Sasa unavyoona wewe madhaifu yako ndani ya chama na ndani ya CCM hivyo madhaifu wanayo. Sasa kwa mfike sehemu wote wawili mvumiliane. Kwa mimi ningewaomba, sipo hapo kwa ajili ya usemaji wa CCM, wala mimi siwakilishi CCM, mimi sio mwana CCM, sio msemaji wa CCM, ila mimi ningewaomba tu kwa nia nzuri, msituchomee nchi, msichome nchi. Nendeni mkae mmalize matatizo yenu. CCM imesema milango ya mazungumzo iko wazi. Na kiukweli itakuwa ni jambo la ajabu kama serikali itasema uchaguzi usimamishwe. Haitokubali. Yaani haitokubali, itakuwa ni serikali dhaifu, sijawahi kuona udhaifu wa namna hiyo. Na hakuna yani kama vile wewe una watoto 6. Watoto watatu wamkemee baba, wamwambie baba, hapa itakuwa tunasema kulala ni saa 6 usiku. Kweli inawezekana? Na mzazi anakubali? Huyo atakuwa ni mzazi apelekeshwe na mtoto aliyemzaa? Haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo mimi ningekuombeni watu wa Chadema, badilisheni mifumo. Mtu asiwadanganye. Nafasi za kupata ubunge nyinyi mkiingia kwenye uchaguzi zipo. Si mmesema nyinyi mnakubalika, mna watu. Kwani mwanzo mlikuwaje wabunge, sasa mtashindwaje? Sasa kama hivyo mmewambia watu msijiandikishe. Wenzenu CCM wamepeleka watu wao chungu mzima wajiandikisha. Mmewaambia wenyewe watu wasijiandikishe. Na watu wa CCM nasemekana wamejiandikisha mwaka huu kuliko miaka yote. Sasa swali, uchaguzi ukishaanza, nyinyi hamkujiandikisha watu wenu, serikali ikakwambieni njooni tukae, mkafikia malengo yanayokubalika kibinadamu, mtafanya kura gani? Mtafanya voti ipi sasa? Sababu hamna watu wa kupiga kura. Hamna watu wa kupiga kura. Kwa mimi ningekuombeni sana kwa nia nzuri, hatukatai mchango wenu, mna mchango mzuri katika nchi. Wakati mwingine mna maneno ya kisiasa, lakini bahati mbaya nimeangalia maneno yenu mengi yamelenga kufitinisha serikali na wananchi wake. Na mimi nakuelezeni kwa nia nzuri. Na kuna watu malipyoto, machakubimbi, manyoka weusi wanataka sana hali itokee tuane, na wako ndani ya nchi wanataka sana hali itokee tuane kwa chuki tu. Na mimi niendelee nimalize na kusema nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi za Afrika, na nataka niwaambie ni Watanzania, tukishindwa kupanga maendeleo yetu na mambo yetu kwenye utawala huu wa Rais Samia Suluhu, Dokta huyu mama na serikali ya Tanzania, sijui tutaweza ku advance kwenye serikali gani. Sidhani. Narudia tena, tukishindwa ku advance katika maisha, mfano mtu na maisha yako, Serikali hii imetoa uhuru wa hali ya juu. Ndugu zangu, juzi nilikuwa na jamaa wangu mmoja, baba mmoja wa Kiarabu, mama mmoja wa Kiarabu aliniletea kanzu, sio ile kanzu nilivaa siku ya Idi. Alinipa mama mmoja bure tu, kanzu ya gharama sana. Ile kanzu kwa Tanzania hapa inaweza karibuni 200,000. Ni cotton. Alinipenda tu yule mama, akaniona kwenye mitandao, akaniita nyumbani kwake nikafuturu, akaniambia mimi nimekaa Saudia miaka 35. Akiwa na mumeo amefia Saudia. Wallahi yule mama anasema Mwaipopo mtu ni Mwarabu, hajawahi kuwa kiongozi wa nchi. Mama yule anasema Mwaipopo, na kushangaeni sana Watanzania, hii nchi. Hakuna nchi nzuri na ya asali kama Tanzania. Hakuna serikali yenye yani inaendeshwa kiubinadamu kama serikali ya Tanzania. Yule mama anasema sio mimi, usinitolee macho. Mama anasema yeye amekaa Saudi Arabia na ni Mwarabu kabisa, mwenye asili ya Kiyemen, na mume wake amefia Saudia. Yule mama anasema Saudia hata kununua gari kwa wewe mgeni ambaye sio Msudia, wewe mgeni ambaye sio Msudia, wallahi billahi, mama yule anaapa anasema Mwaipopo, huwezi kuruhusiwa kununua gari ya gharama. Wewe utapanda gari za kichovu chovu tu, yale maloka yale kama gari ya ovyo ovyo, wewe ndio utapanda. Ukitaka kupanda gari Range au Land Cruiser ile ya kitajiri au BMW au Mercedes Benz kama ya Wasudia, lazima umpate Msudia, yeye ndio anunue ile gari, umpe hela anunue kwa jina lake. Akaambia Tanzania hatuna ubaguzi wa namna hiyo. Akaniambia ndani ya Saudia hiyo, hata mimi na Waarabu wangu huu, hata ningekaa miaka 2000 sipewi permit, sipewi uraia. Uraia permit ile ya kukaa kwamba umekuwa sasa ni raia wa Saudia, hupewi. Passport ya Saudia hupewi. Akaambia Tanzania kuna wananchi wanakuja kuomba uraia wanapewa. Akaambia Tanzania, yule mama ananieleza. Sasa mimi nikamwangalia yule mama, sikusema chochote. Nikamwambia basi tuombeane tu dua mama, nchi yetu tatizo watu hawatembei. Kwa hiyo Tanzania hatusemi serikali haina matatizo, msinukuu vibaya. Matatizo serikali yote duniani hayakosi, changamoto hazikosi. Ndio maana Waswahili wana msemo, wanasema hujafa hujaumbika. Kwa nini wanasema maneno ya Waswahili? Inamaanisha kwamba ukiwa mwanadamu hai katika dunia hii, matatizo na mitihani lazima na changamoto. Kufanikiwa kwako ni baada ya kufa. Ukaambiwa sasa umefanikiwa, unakwenda mbinguni, utakaa hapa. Hapo umefanikiwa. Kwa mimi nitoe nasaha zangu na kuwaomba sana sana kuliko sana Watanzania wenzangu. Acheni miemko. Hii nchi tutaichoma. Na sijui tutakimbilia wapi ya Rabbi. Tutaichoma. Nchi ni mali yetu wote. Dola haitokubali mtu asimamishe uchaguzi. Kazi ya dola ni kupambana na watu wanaokaidi amri na sheria halali za nchi. Ndio kazi ya dola. Na dola sio chombo cha debate. Dola ni chombo cha mabavu. Na ndio maana ili mtu avae uniform za jeshi lolote lazima akapate mafunzo maalumu. Wanakuambia tunakutoa uraia, unakuwa na ukakamavu ambapo unapewa miundombinu namna ya kumdhibiti raia, awe na silaha awe hana silaha, utapambana naye. Sasa kwa nini ndani ya Chadema wamo ndugu zetu, ndani ya CCM ndugu zetu, ndani ya CUF wako ndugu zetu, ACT ndugu zetu? Kwa nini tuchome nchi? Unataka utawala, unataka uwe mbunge uwe rais mpaka watu wafe kweli? Damu za Watanzania zife? Unaenda unasema kwamba kitanuka, kitaeleweka. Kwa nini? Kwa nini? Nimalize niseme tena kwa sura tu ya kawaida, hata kwa akili ya kawaida. Mimi ni mtu mwenye akili za kutosha kabisa.